Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Na kukaribisha katika Riwaya yetu katika nafasi ya 4. Hivyo hivyo mlivyo, simameni na mjisalimishe wenyewe kabla hatujachukua hatua zaidi juu yenu. Ilikuwa ni sauti ya askari polisi aliyekuwa akiongea kwa kutumia kipaza sauti. Nilivyojaribu kuangaza macho yangu sikuamini nilichokuwa nakiona eneo hili. Yaani eneo lote lilikuwa limetapakaa askari polisi, na nilivyojaribu kuangalia wenzangu wote walikuwa wakitetemeka sana, huku kijasho chembamba kikiwatiririka. Niliwaza kidogo na kuona kuwa huu ndio ulikuwa muda wangu mwafaka wa kuonyesha uwezo wangu wa kimapigano katika uwanja wa vita. Mimi na wenzangu wote tukanyosha mikono yetu juu. Pesa tulizochukua ndani ya supermarket hii tukawa tumeziangusha chini zikiwa kwenye mifuko maalum. Askari watano wakawa wanakuja sehemu tulipokuwa kwa mwendo kasi, nami sikutaka tukio hilo wanaotaka kuja kutufanyia litokee. Hivyo nikachomoa bastola yangu kwa haraka, kisha nikafyatua risasi katika gari moja la askari, hali iliyopelekea askari wote waigeukie gari hiyo ili wapate kujua limepatwa na kitu gani. Kwa kufanya hivyo tu wakawa wamefanya makosa. Nianza kuwashambulia kama njugu, na baada ya kuona hali hii wenzangu nao wakaongeza mashambulizi kwa askari. Ndani ya dakika 7 tukawa tumewafyeka askari wengi sana, na bado tukawa tunazidi kuwasha moto pembezoni mwa Matiku Supermarket. Askari wakajitahidi kufanya kila njia ili kutukabili, ila ikashindikana. Milindimo na milio ya risasi ndiyo ikawa imeshika hatamu maeneo haya, na hakuna mtu awezaye kuja kuizima vita hii ya namna yake kuwahi kutokea katika jiji la Dar es Salaam. Ghafla milio ya risasi ikapungua maeneo haya, na hii ni mara baada ya sisi kuishiwa risasi katika silaha zetu, hali iliyorejesha hali ya woga kwa wenzangu. Ila mimi sikujali hilo, nikatazama upande wa askari polisi hao, nikaona wapo bize kuchunguza eneo tulilopo, ila nao wana kitete kingi kwa sababu ya mambo makuu tuliyowafanyia muda mfupi uliopita. Nikatoka mkuku mkuku kuwaendea walipo, hali iliyoacha midomo wazi wenzangu niliokuja nao. Nilivyowakaribia nikaruka juu na kuacha risasi walizofyatua muda huo mchache zikielea usawa wa chini, na kabla hawajakaa sawa nikaanza kutembeza mkong'oto wa maana. Kwanza nilirusha teke za mfululizo kama tano hivi, hali iliyopelekea wote waliokutana na teke hizo wabaki wakipepesuka, kisha nikawafuata waliobaki kwa makonde ya ngumi za maana. Nilivyohakikisha wameipata fresh, nikamrukia mmoja wao na kumpokonya silaha. Kilichofuata hapo ni kumimina risasi kama mvua ya mawe kwa askari waliobakia, mpaka nilivyohakikisha wote wameacha dunia, na mimi ndipo nilipotulia. Wakati ndo nimetulia, ghafla nikamwona askari mmoja anakimbia eneo hilo kwa mwendo wa kasi ya ajabu. Kabidi nikoki silaha yangu vizuri ili kumshambulia, ila nilivyojaribu kufyatua risasi nikamuona askari huyo akiruka serekasi ili kuzikwepa risasi zangu. Sio siku yako mpumbavu, nilizungumza muda huo na nikaachana na huyo askari ambaye kwa muonekano tu alionekana akikimbia vita ambao walianzisha wao wenyewe. Sikutaka kukawia wala kuremba, nikapiga hatua za haraka mpaka nilipoacha wenzangu. Nikachukua hela tulizoiba ndani ya supermarket hii, kisha nikawaamuru tuondoke eneo hili. Nifanya hivyo kwa kuwa bosi alikuwa amechoka, yani hajielewi, ijapo ni mzoefu katika shughuli hizi. Leo alionekana kama ndo kwanza anaanza. Tukaingia ndani ya gari letu, nikaanza kuendesha eneo hili kwa mwendo wa gari za mashindano. Ijapokuwa sikuwa dereva wa gari, ila nilifanya hivi kwa kuwa niliona mpaka muda huo wenzangu wote walikuwa bado na woga woga hivi.
Walikuwa hawaamini kama kweli tumepona toka mikononi mwa polisi waliokuwa wametuzingira. Tulifika mjengoni, hapo ndipo walipoamini kuwa tumepona. Jonathan, we ni mkali wa mchezo, yaani haina mpinzani, aliongea Mr. Cloud ambaye muda wote hapo awali alikuwa anakiona kifo kipo mbele yake, na wenzangu wengine wote pamoja na wakuu wote hawakusita kunimwagia sifa kwa kitendo nilichokifanya Matiku Supermarket. Kwa kweli nchi yetu imevamiwa na mtu hatari sana, tusipokuwa makini naye wote tutakuja kuangamia, aliongea askari na kumfanya aliyekuwa akimhoji ashtuke kiasi. Unamaanisha nini ndugu afande, wakati nyie ndo mmepewa jukumu la kuwalinda raia wa jamhuri na mali zao? Alihoji mtu. Juzi nimeponea chupuchupu kuuawa katika tukio lililotuleta eneo hili kwa leo. Kwa kweli muuaji mwenyewe sijui anatoka nchi gani, manake mambo anayofanya kama John Rambo yule mwigizaji wa filamu za Kimarekani, alizidi kuelezea askari huyo. Kwa wewe unahisi mwenyewe, kwa wewe unahisi ni mwenyewe ama vipi ndugu afande? Alizidi kuhoji mwandishi huyo. Siwezi kuelezea zaidi maana nahisi hapa ninazidi kuweka maisha yangu rehani zaidi, alijibu askari huyo na kuondoka eneo hilo. Alikuwa ni mahojiano ya moja kwa moja kati ya askari polisi aliyesalimika Matiku Supermarket na mwandishi wa habari. Matangazo haya yalikuwa yakifuatiliwa vizuri na Jonathan kupitia TV iliyokuwa kwenye chumba chake. Huwa siui vibudu. Nilitokwa na maneno haya mara baada ya kumwona askari huyo akiwa na hofu bado na usalama wake tokea siku alivyotoroka Matiku Supermarket. Kilikuwa kipindi maalum kilichokuwa kikiangazia mazishi ya askari polisi wale wote ambao waliuawa Matiku Supermarket. Japokuwa nina moyo ambao unaumia pindi misiba inapotokea, lakini kwa wakati huu hali hii ilikuwa haipo kabisa moyoni mwangu. Maisha yakaendelea kama ilivyo safari ambao hata iwe ndefu namna gani lazima ina mwisho wake. Japokuwa nilikuwa najua madhara mengi yatokanayo na kazi zetu, ila sikuwahi kufikiria hata siku moja kuja kuacha kufanya kazi yangu hii. Maarifa niliyokuwa nayo, nguvu nilizobarikiwa zilinifanya nione kama haya ni sehemu ya maisha yangu. Siku hadi siku, miezi na miezi tulifanya, nilipata hamu ya kuendelea kufanya kazi hizi zaidi na zaidi na zaidi. Safari hii hatukulaza damu, ulikuwa ni mwendo wa vipara tu. Tulipita maeneo yote yaliyosifika kuwa na pesa za kutosha jijini Dar es Salaam, kisha nasi tukazichukua kwa wamiliki hao, na wale waliobisha kifo kilikuwa juu yao. Ghafla jiji lote likawa limetapakaa taarifa za wavamizi hao wa kutisha, hali iliyopelekea askari polisi wafanye kazi yao usiku na mchana, ila hakuna siku hata moja waliobahatika kuwakamata wavamizi hao. Tuweza kupita sehemu zote salama kwa kuwa tulikuwa na mawasiliano maalum na mkuu wetu wa mawasiliano Bwana Charles, ambaye alikuwa akitutaarifu iwapo mbele yetu kuna askari. Baada ya kuhakikisha kuwa Dar es Salaam tumesha ifirisi vya kutosha, tukaamua kwenda mikoa mingine hapa nchini. Misheni zetu zote hizi tulifanya watu saba kwa kuwa mkuu wetu Bwana Cloud alistaafu mara baada ya sekeseke la Matiku Supermarket. Mikoani nako mambo yalikuwa magumu, ila yalikuwa mteremko mno. Taarifa zetu zilikuwa zinawafikia watu wengi mikoani, lakini walikuwa hazitilii mkazo kwa sana, kwa sababu ya kuzania kuwa hatuwezi kufanya jambo lolote katika mikoa yao. Kwa hiyo tulivyoingia ndani ya mikoa hiyo tulikuwa huru mno kuliko jijini Dar es Salaam ambako sasa tushaanza kushtukiwa. Tulifanya uporaji wa kufa mtu, Yaani ndani ya wiki moja tulikuwa tumeshapora zaidi ya bilioni 1 ndani ya mikoa mitano. Hivyo tuliamua kurudi jijini ili kupata utaratibu wa kazi zaidi. Vijana wangu mnazidi kunifurahisha. Yaani within a week mmeniletea bilioni 1.5. Vijana wangu nyie hatari sana. Aliongea Bwana Cloud kwa furaha mara baada ya mimi na wenzangu kurejea jijini Dar es Salaam. Kwa sasa mmefanya kazi Mwanza, Morogoro, Pwani, Dodoma na Shinyanga. Sasa nataka mkafanye kazi mikoa ya Kusini, Mbeya, Iringa, Rukwa, Katavi, na mimi naamini huko tutapata hela nyingi zaidi ya hizi za sasa. Jonathan, utaongoza msafara kama kawaida. Nataka mfanye kazi mapema iwezekanavyo ili mpate muda wa kupumzika mbeleni. Alizidi kuongea Bwana Cloud, hali iliyotufanya wote tubaki tumemtumbulia macho bosi wetu mara baada ya maneno yake haya. Da, mkundo anafanya nini sasa? Saizi angetuacha huru kwanza. Da, niliwaza kichwani bila kupata jibu. Ilibidi wote tukubaliane naye kwa shingo upande, maana bosi tena kashasema. Siku tatu mbele tukaianza safari yetu ya kuelekea nyanda za juu kusini. Njiani wote tulipendezwa na mandhari mbalimbali zinazoiunda nchi yetu, miti mirefu, mifupi, vichaka vifupi na wanyama mbalimbali tulioona. Ilikuwa ni burudani tosha kwetu. Ghafla hali ya kibaridi ikanijia, mwili wote ukanitetemeka, hali iliyofanya niweze ni kitu gani kimejiri ndani ya mwili wangu. Tumeshaingia Iringa, aliongea Jovin na kutufanya wote tuanze kulitizama kwa umakini eneo hili tukiwa kwenye gari letu. Kumbe ndio maana nimehisi baridi mwili mzima, nilizungumza huku nikiwa najichekesha chekesha. Ya, hii ndio mikoa yenye baridi ya kutosha hapa nchini, aliongea Ken. Kweli hali ya baridi ilinitesa sana mjini Iringa. Mipango yetu ilikuwa ni kwamba kazi yetu tuianze Mbeya, kisha Rukwa na Katavi, halafu mwisho tumalize Iringa. Kwa hiyo hatukuwa na haja ya kusimama Iringa, tukanyosha moja kwa moja mpaka jijini Mbeya. Muda wa masaa 8 ulitosha kabisa kutuingiza ndani ya Green City, maeneo yaliyosadifu kweli wa jiji hili lenye ukijani wake kila mahali mkoani hapa. Tulifika katika hoteli maarufu jijini hapa, hoteli ya Paradise. Kesho yake tulipanga kuanza michakato yetu ndani ya mkoa wa Songwe katika boda ya Tunduma, katika boda ya wajanja Tunduma. Asubuhi yake mambo yakawa hivyo, mimi na timu yangu yote tukaamkia boda ya wajanja. Nia na dhumuni likiwa ni kupora na kunyang'anya pesa sehemu mbalimbali. Ya Jonathan na timu yake wameingia mkoani Songwe, boda ya wajanja. Nia yao ni kupora na kuiba. Je, unadhani watafanikiwa? Karibu na endelea kutufuatilia katika riwaya yetu ya tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Sengo Media YouTube, Sengo TV, Instagram na Facebook. Karibuni sana. Amen.